70. Hili vuguvugu halitaisha. Kwa hiyo serikali ijipange vizuri sana katika kukabiliana na hawa vijana, isiwajibu kwa kuwapiga, isiwajibu kwa kuwaua, isiwajibu kwa kublock akaunti zao, iwajibu kwa hoja wanazoziweka mezani. Hii itasaidia sana. Ila mnapowaua vijana wapiganaji, mnatengeneza chuki itakayokuja kudumu milele na itaendana na generation zenu. Ni hatari sana, kwa sababu watu hawatakubali, watakwenda watashambulia generation zenu baadaye. Hii kwa kweli inasikitisha sana. Wapeni vijana wanachokihitaji. Serikali iachie ngazi, kwa sababu haijachaguliwa na wananchi. Hii kitu lazima vijana wataiongea na hawataacha kuiongea, kwa sababu hakuna mnachofanya zaidi ya kujenga chuki. Kwa hiyo sisi hapa Discord tunataka tu tujue utaratibu wa wageni waliokwisha fika ili vijana walioko hapa wapate kujiandaa kwa ajili ya maswali. Hii kwangu mimi narejesha walivyojipanga manani ya mamodereta walivyojipanga, wajue kabisa wanaenda kumhoji nani ili tujue.
Nipe mic nyingine mic. Alafu naende Instagram.
Tukiona tumapiga za uso, watoe mtandao, wautoe mtandao, na kama inawezekana TC waweko hapa ili waweze kublock akaunti za watu. Sasa ngojeni niwaambieni TC pamoja na wewe Mafele. Mafele hapo ulipo, Polepole umemweka nyumbani kwako. Ndugu zangu, ni mnajua Polepole alipo? Nadhani hakuna mtu anayejua Polepole alipo. Polepole yuko kwa Mafele mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie. Kwake pamejaa usalama, wamejaa mapolisi, wamejaa wanajeshi, amejaza pale. Na ndiko amekoficha Polepole. Wewe ulivyokwenda South Africa umemweka Polepole hapo nani, hapo Masaki. Kwenye nyumba moja pale Masaki. Baada ya kutoka South Africa umerudi juzi, umemchukua Polepole, umemweka Mikocheni. Na hivyo ninavyoongea najua mtamhamisha leo. Mipango yenu yote ya kipumbavu yote ninaijua. Na ambacho nakwambia wewe nani? Wewe Mafele, ulikuwa kwenye kikao juzi ukiwa wewe pamoja na mkuu wa mkoa Chalamila, ulikuwa na Mlilo, ulikuwa pia na huyo nani? Huyo Joji. Ulikuwa mko watu wengi wengi sana kwenye kikao. Mnamwangalia Polepole, mnamcheka, mmempiga picha. Mnamcheka Polepole eti angalia alivyokonda. Alifika anaweza kushindana na serikali. Ngojeni niwaambie. Hapo Mikocheni nyumba 201 ndiko Polepole alipo. Mikocheni B. Kwenye nyumba ya Mafele. Mafele, acheni uharamia, huyo Polepole mumwachie na familia yake. Na hapo mlipo mnataka kumhamisha. Tarehe 12 mnataka kumhamisha. Mnako mhamisha mnapajua, na mnakotaka kumpeleka mnapajua. Mmeshapanga kila mbinu zenu. Mbinu zenu za kipumbavu muache. Muache mbinu zenu za kijinga. Na Samia uko nyuma ya hiyo pazia. Mnakuwa mnafanya vitu vya kipumbavu, kuua nyie, kuteka nyie. Ninaongea hapa, Sumai yuko hapa nasikiliza. Mmezoea kuwa mnafunga kaunti zangu, mmeshafunga kaunti 101, lakini niko lelelele, mtafunga na nitaendelea kuja tena hewani. Nitakachosema, Samia utakufa utake usitake, kama hutotaka kujiuzuru kutoka madarakani. Haiwezekani. Umeua, unajua nyie tunasema kwamba ni watu 10,000. I wanna tell you that waliokuwepo pale wamechukua ile mili na wanajua idadi ya wananchi waliouawa kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam peke yake wameua watu 70,000 na kitu. Dar es Salaam peke yake. Mwanza ndio ilikuwa zaidi ya 10,000 na kitu. Mwanza zaidi ya 10,000 na kitu. Ukija mikoa mingine, huyo Samia kaua maelfu ya watu. Wamekofufua kote. Nina video zenu wakati mnafufua. Wewe Sumai uko hapo, Abduli uko hapo, Samia uko hapo, Paul Makonda uko hapo, Kikwete mko hapo na fikiro zenu. Mmeambizana tuwepo kwenye nani zao tusikize wanaongea kitu gani. Sasa ndio nawaambieni mimi nilichodangwa. Kuna watu mmewatupa hapa Japani kutoka Marekani. Ninawasubiri waje hapa. Kuna watu mmetuma Marekani pale pale wanamtafuta Mange kama wana akili nzuri. Kuna watu mmetuma Kenya kwa ajili ya nani? Ya Maria. Kuna watu mmefika si Uingereza kwa ajili ya. Sasa acheni mambo yenu ya kuwa mnamaliza pesa kwa vitu vya kipumbavu. Maji tu yamewashinda. Wewe Samia. Wewe Samia umechaguliwa na nani? Umechaguliwa na nani? Yaani nyie kila siku ni kupanga mauaji tu, mauaji tu. Huyo hapo ambaye yuko ni msaidizi wako hapo.
Tayari wewe na Abduli pamoja na nani na Kikwete mmeshampangia kumuua baba wa watu. Yaani nyewe mipango yenu ni kuua, ni kuua, ni kuua, ni kuua. Kitima yule pale mmempangia kumuua. Yaani bila hata aibu usoni, muache masuala yenu ya kipumbavu. Na ngojeni niwaambieni, nina evidence zenu zote. Muache vitu vyenu vya kipumbavu. Mmeshapanga kwenda kwa nani? Kwa Gwajima kanisani Jumapili. Mmeshajipanga, tutaenda kanisani, tutaenda kumuonyesha. Acheni kukaa mnafikiria vitu vya kipumbavu. Hizo hela mnazosambaza huku na huku, na kati hata maji yamewashinda. Pale nani nini? Uwanja wa ndege ambao uko Arusha. Ule uwanja wa ndege sasa hivi wanapitisha ni madawa ya kulevya kwa kwenda mbele. Paul Makonda, Chalamila, Samia, Kikwete, mnagawana hizo ishu. Na pale kwenye ule uwanja hamkaguliwi. Ambaye amepewa nani tenda la hiyo ya kufanya manani madawa ya kulevya ni nani? Aliyemlea Samia. Huyo baba aliyemlea Samia ndio mkubwa anayesimamia hilo genge. Sasa ambacho naweza nikawaambia, Samia ufai kuigwa hata na mbwa aliyekufa ambaye ananuka sasa hivi. Hufai kumuongoza mtu yoyote, hata kichaa hufai kumuigwa. Hufai kuigwa wewe. Abduli, wewe ndio wa kutoa pesa kila siku. Mnakumbuka kwenye kikao pale ulitoa bilioni 1 na milioni 600 na kitu, eti UVCCM. Mnatoa hela za kipumbavu huku serikali eti haina hela. Mmeshindwa kuunda miundombinu. Najua vitu vyenu vyote, vituo vyenu vya mafuta, vya Kikwete, vya Liziwani, vya Acheni tabia zenu za kipumbavu. Na nimepanda hapa kwa sababu najua wote mko hapo tisi. Najua hii kaunti yangu haitokaa. Mtaipambania. Mmeshafunga 101, lakini I'm still there. Na nitawaonyesha kwa mujibu wa sheria. Lakini cha kufanya, waachieni hao watu. Pole Pole kawafanya nini? Lissu kawafanya nini? Kwa nini mnahangaika na watu? Nyie kama mnajijua, nchi mmebeba nyie. Ndio pesa mnazo. Kwa nini msisimamie nchi? Mkasimamia nchi vizuri. Leo mnawaza muue huyu, mfanye hivi, mfanye hivi. Jamani, acheni masuala yenu. Na nimekuja hapa kwa hasira kwa sababu vitu mnavyovifanya Samia hufai. Utoke serikalini. Nakwambia tena Samia. Mimi nakwambia kama Lecho Dangwa, mamangu anaitwa Vivian. Usipojitoa madarakani nitakuonyesha kabisa. Na Tanganyika nzima mtapika pilau soon impossible. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Mnisameheni nimeongea kwa ukali, lakini mambo ndio hayo. TC mko hapo, Samia unasikiliza, nyote mmesikiliza, ya kwenu ndio hayo. Nina mengi na nitawapa siku nyingine. Asanteni.
Ya, tunashukuru sana Recho, kwanza hata hujaongea kwa ukali, umeongea kistaarabu kweli. Asante sana kwako hosti.
Nashukuru sana. Thank you.
Aliyebuni huu mpango kwanza imesaidia sana kuwafanya hawa watu wamepaniki. Hizi wiki 3 zilizopita walikuwa wamerelax, wakianza kuambiana kwenye mitandao kwamba hawa watu wameferi, wameferi, sasa hivi hawana tena nguvu. Sasa nimeshangaa hiki kitu na nitazidi kukiongelea na kila wakati nakiongelea. Hawa watu kipindi cha tarehe yale maandamano tulioandaa ya tarehe 9 walihonga pesa nyingi sana pale kwenye kampuni ya TikTok. Hii waliipeleka ndani ya wafanyakazi, walitoa karibu mabilioni ya pesa kwa sababu ya kublock akaunti zote zinazoisema serikali. Na hii kauli aliitoa kabisa Msigwa kwenye mahojiano. Alihojiwa akajisahau, akasema tunaingia mpaka ndani ya kampuni penyewe. Wakati mwingine kuingia ndani ya kampuni maana yake nini? Kupeleka rushwa ndani ya kampuni, kwa sababu huwezi ukapigwa permanent ban wakati hujaingia kwenye live. Mtu umelala usiku, asubuhi unaamka unakuta akaunti yako imewekwa permanent ban. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni taarifa zinapelekwa kule kwa wahusika kwamba utambani huyu, utambani huyu, utambani huyu. Kawaida ya TikTok watakupa onyo endapo watakuwa mmepata maudhui yako hayafai, utapewa onyo la kwanza, la pili mpaka la tatu.
Sasa inakuwaje upigwe permanent ban wakati hujaingia kwenye live? Maana yake nini? Wametoa rushwa. Kwa mujibu wa Abili kipindi kile anasema ili uishushe live hivi kwa permanent lazima upeleke, alisema unalipa karibu dola, si dola 200,000 kitu kama kumshusha tu, kushusha tu live kwa mtu mmoja. Sasa jiulize, unaonga shingapi kule kwenye mtandao wakati watu mnakunywa maji ya matope, wanaenda kuonga pesa ili mradi wasisemwe. Na ndio hii kampeni inayofanyika. Na juzi hapa imekuja kampeni nyingine ya kushusha comment kupitia TikTok. Wanashusha comment pamoja na kukamata IP address ili watu wawakamate. Maana yake nini? Kuzuia hii mijadala. Na hii mijadala saizi imekuwa na nguvu. Nawapongeza sana mliobuni huu mtandao wa Discord. Huu mtandao unakwenda kuikomboa nchi. Huu mtandao ndio unakwenda kuikomboa nchi bila wao kujua. Kwa sababu gani? Na waombeni sana watu uwe tunatoa hizi klipu kupitia hata Discord, tunaweka huko kwenye Instagram, tunaweka kwenye TikTok, alafu wale watu au kwenye Facebook, wale watu watauliza hii mijadala inafanyikia wapi? Sisi sasa tutakuwa tunawaambia inafanyikia Discord. Sasa tutawateka wote wa kule kwenye Facebook. Huu mtandao ndio utakuwa unachukua nafasi, kwa sababu huu mtandao hauna upumbavu wa kushushana shushana, sina kuripotiana. Tutashinda kupitia huu mtandao. Unaona kama leo, kwa nini leo tunashinda hapa katika hii live? Kwa mfano mimi TikTok, ina maana tunaiparalyze. Wamekwenda kutoa fungu kubwa kwa ajili ya kuzuia hii live leo isifanyike, lakini Mungu mkubwa, tulikuwa tumejipanga na Discord, tulikuwa tuna Clubhouse, mjadala umefanyika. Vijana waliingia barabarani baada ya kuona utekaji umekuwa mkubwa. Vijana wameingia barabarani baada ya kuona kiongozi wa upinzani amekamatwa. Walivyoifungia Chadema, walivyofunga kabisa isifanye shughuli yoyote, vijana wakasema achaneni na Chama, achaneni na vyama, waacheni wakina Lissu, waacheni wakina Heche, njooni tutengeneze sisi ambacho kitakuja. Kali iliweka lockdown, ina maana haikufanya kazi, ina maana ilipoteza mapato, ina maana ni sisi tuliitia pressure ile hasara serikali. Ina maana ni ushindi kwetu, ni ushindi mkubwa mno kwetu. Wakate tamaa vijana, mkasema kwamba eti mbona tarehe 9 tulifeli. Hatukufeli. Lockdown maana yake nini? Lockdown maana yake ni kuiweka nchi nzima chini ya ulinzi. Unapoiweka nchi nzima chini ya ulinzi, nyoosha mikono, weka mikono nyuma, imefungwa pingu. Kwa hiyo mjue fanya vile. Sasa nendeni Google, mgugo muangalie serikali ya Tanzania inaingiza shilingi ngapi kwa siku. Utakapoiona ile pesa, ujue ile pesa tumeiparalyze. Tumeiparalyze ndio tulivyoshinda. Maana yake hivyo ni ushindi. Na kipindi tulivyotaka kutoka tarehe 25 bado ni ushindi vile vile.
Kaka Sama, muda kidogo, alafu tutarudi. Kaka Sama, tuna
Okay, mlinipa dakika ngapi? Mmenipa dakika ngapi?
dakika 10. 10.
Dakika 10 zimeisha?
Eh,
Okay.
alafu utarudi tena kaka, utawasilisha tena.
Dakika 10 hazijaisha. Dakika 10 hazijaisha, kama mmenipa 10 hazijaisha. Mimi nina saa hapa. Labda kama 5 nimeisha tu.
Au basi endelea, utazifunga maana.
Dakika 5 hapa mpaka nimetumia kama 5 hivi. Labda kama ni dakika 5 sawa.
Haya, sawa.
Okay. Ngoja nizime mic.
Okay, sawa, endelea.
Asante sana. Kama unavyokumbuka, jana kulikuwa na mkutano ya ma Gen Z pale kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo TikTok, Facebook na Instagram, ambapo waliweza kufanya mkutano ambayo wengi wanasema kwamba ilikuwa mkutano ya kuvutia sana, lakini sasa hivi kuna yale ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania ambapo wameweza kuzungumzia mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip. Wengi wameweza kuchangia kwenye yale ambayo waliweza kuzungumzia, na wewe sijui una maoni gani kuhusiana na walichosema pale kwenye mitandao. Kama unakumbuka, kulikuwa na wageni tofauti tofauti kukiwemo Rachel Dangwa, mtu kama nani, kulikuwa na watu wengi, watu kama kina anaitwa nani? Hebu niambie wewe kama uliweza kusikia hiyo mkutano hapo jana, hebu niambie kulikuwa Na watu wagani ambao walikuwa kwenye hiyo mkutano? Niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.